Niombe Rais William Samoei Ruto, nyorosha hawa watu hawa wawili.
Gani na gani?
Ruto, nyorosha hawa watu kisiasa, sababu wanafikiria wanajua sana na hawajui.
Nani na nani?
Nani bai?
Wanafikiria siasa ni umati, wanafikiria siasa ni kubeba matuktuk na watu kwenda mahali kumwaga.
Matiang'i anakuona.
Bwana, wacha niwaambie, lazima muheshimu Oburu Odinga na si tafadhali.
Matiang'i pia chapa.
Bwana Spika, hamwezi kuja kudharau wazee Kenya hii asifu hamukuwapata.
Oh.
Nyinyi pia siku moja mtakuwa wazee.
Ni kweli.
Vijana watawaambia hivi venye mnaambia Oburu. Sasa hii mnaona mko na nguvu sana. Nairobi itakuwa kijiji kwenu my friend.
Hey.
Nairobi itakuwa kijiji kwenu. I'm telling you the reality. Useneta utatoka, gavana utapata, na mark my words from today, Nairobi itakuwa kijiji kwenu. Hamwezi kuja kudharau wazee tuangalie. Lazima muheshimu Oburu na si tafadhali.
Siasa ya kwa siasa ya kuwa mseneta hapa.
Kama hutaki Oburu, kama enda Uganda ni karibu. Oburu is the party leader ya ODM.
Owadu wano.
Bwana Spika, saa hii tunataka power. Sababu Western Region ikiwa na Nyanza hatujawahi pata power.
Matiang'i anakuona.
Wewe umeanza kutangatanga hapa na Gachagua, shame on you.
Nani huyo?
Lazima tuambie watu kweli bwana. Uhuru anawanunua na shilingi 2, mnaanza kutusumbua hapa. Bwana, kama mnataka kufanya kazi na Mount Kenya, you are free.
Oburu alinunua na ngapi?
Simama na DCP tuwaonyeshe.
Mumebaki wachache hapa.
Edwin Sifuna, I'm telling you for free. 2027 simama na DCP kama wewe ni mwanaume tukuonyeshe.
Iwalo.
Na wewe mwingine simama na DCP tukuone. Sitaki kumtaja.
Mugani? Mugani unamwogopa?
Simuogopi, kwani ni Mungu. Bwana Spika, sitaki kutaja, usinilazimishe bwana. Siogopi na sitaki kutaja. Umetumwa bwana Spika, wametumwa. Mimi nimewaambia na nirudie leo, Nairobi itakuwa kijiji kwenu, tutawafukuza na hiyo DCP yenu.
Matiang'i anakuona. Mko wangapi?
Saa hii Wakikuyu wanawapea shilingi 2 hapa, mnaanza kutusi mzee.
Oromo.
Jaribu kutusi Oburu tena tuwaone. Thank you very much.